Wakizungumzia ukubwa wa tatizo la maji, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ngabolo wanasema waathirika wakubwa ni akina mama ambao wanatumia muda mwingi kuyasaka maji hayo kuliko kufanya shughuli zingine za maendeleo. Mwenyekiti wa kijiji cha Ngabolo, Abubakar Isa Kidunda, anaonyesha ukubwa wa tatizo hilo, huku Lightness Roberts na Emmanuel Makata wakionyesha adha wanazopata wananchi.
Hali ya maji hapa ni shida na tunapata matatizo makubwa jinsi ya kuyapata hayo maji. Kisima kirefu tunacho, lakini hakitoshelezi kulingana na idadi ya watu tulioko hapa. Watu kiasi kwamba wanashinda visimani, na kisimani kwa sasa hivi unaweza ukashinda kutwa nzima ukapata labda ndoo moja au ndoo mbili. Kwa hiyo wamama wanashinda visimani kiasi kwamba hali ni ngumu kupita maelezo. Kama unavyoona foleni iliyoko hapa, haya ni maji yanatoka bombani na watu wananyang'anyiana mpaka inafikia hata vita, na hapo yalipo hayatoshelezi. Moja ya maji kwa sasa hivi ni shilingi 500. Mashine yetu inapoharibika tunapata maji kutoka Kibaya kwa shilingi 1000.
Sisi wakina mama endapo tunapopata tatizo la uhaba wa maji tunapata shida sana, kwa sababu sisi wakina mama ndio kama nguzo kubwa katika familia, kwa sababu maji ndio kula, maji ndio kufanya usafi, maji ndio kila kitu. Endapo hata una kila kitu ndani ya nyumba isipokuwa maji, pia hakuna itakachokuwa kinaendelea. Kwa hiyo jamani, kama vijiji vingi sasa hivi vina tatizo ya uhaba wa maji, kama huku Ngabolo tatizo la maji lipo kwa asilimia kubwa sana. Sisi wakina mama wenyewe tunatoka kilomita 7 kwenda kuchota maji, ukichanganya kwenda na kurudi inakuwa kilomita 14. Kwa hiyo tunaiomba serikali na viongozi wa wilaya hii ya Kiteto watusaidie ili tuweze kupata maji.
Mpaka hapo unapoona, maana kuna foleni ya maji na sasa hivi imeisha.
Na ile maji ya bwalo yako sasa ni mbaya sana, yaani kama tope tu. Hata ng'ombe tunarudi baada ya kunywa kwa sababu ni mbaya sana. Na hii kisima yetu ni ndogo sana, ile bomba ya kutoa maji ni ndogo sana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamim Kambona anakiri eneo hilo kutokuwa na vyanzo vya maji karibu na kuongeza jitihada za serikali zinaendelea kwa kusogeza huduma hiyo karibu na wananchi. Nikiripotia Mahaasin TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.